Baada ya kuambamba tena katika soka, tunarudi tena Tanzania bara na kuzungumzia tena mchezo wa soka. Tunaenda kuangalia wale manguli wa soka kwa sasa, msimu wa michezo mwaka 2019 2020, Simba Sport Club. Ajibu amekwambia haja na mikakati mipya, mikakati kabambe. Je, mikakati hiyo ni mikakati gani kwa wale wapenzi wa soka na mashabiki wa Simba Sport Club? Ikiwa ni Oktoba 16 mwaka 2019, moja kwa moja baada ya Jumamosi iliyopita, kiungo mshambuliaji wa Simba Ibrahim Ajibu iwezesha timu yake hiyo kuibuka na ushindi wa mabao 1-0 dhidi ya Bandari FC ya uko nchini Kenya. Sasa ameweka wazi mikakati yake anayotarajia kuifanya msimu huu wa michezo baada ya kukaa hapo katikati akiwa anaugulia maumivu na kufanya mazoezi kwa kina ili aweze kurudi katika ubora wake. Moja kwa moja Ajibu aliifungukia Simba bao hilo la kipekee katika mchezo huo uliopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini pia likiwa ni bao lake la kwanza tangu ajiunge na Simba akitokea Yanga katika usajili mkubwa. Akizungumza na Champion Jumatano, Ajibu alisema kuwa sasa ndiyo imeanza kazi yake na anajipanga kuhakikisha anaiongoza timu hiyo na ifanye vizuri zaidi katika mechi zote za mbeleni na mechi zote ambazo zinatarajiwa kukichapa na Simba Sport Club. Lakini pia alisema na kufunguka kilichokuwa kikimpa tabu hapo mwanzo ni kuingia katika mfumo wa kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Patrick Aussems, ila sasa hivi ameshaingia na anaamini atafanya mambo makubwa kuliko aliyokuwa akiyafanya Yanga msimu uliopita. Lakini pia kuishia hapo, aliweza kufunguka maneno ya kukonga nyoyo binafsi kwamba namshukuru Mungu kwa sasa mambo yanaenda vizuri, jambo ambalo limeongeza hali ya kujiamini na kuzidi kupambana zaidi. Changamoto ambayo nilikutana nayo awali ni kuwa majeruhi, lakini pia kuingia katika mfumo wa kocha, lakini hivi sasa nishaingia na matumaini yangu nitaendelea kufanya vizuri zaidi katika msimu huu pengine kuliko msimu uliopita, ili niweze kuiongoza timu yangu kutetea ubingwa wake. Aliyesema hayo Ibrahim Ajibu. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri sana katika mchezo wa Jumamosi uliopita dhidi ya Bandari FC ya huko nchini Kenya, baada ya kugusa wavu wa Bandari FC na hatimaye kuiandikia Simba goli moja na kuibuka kuwa washindi. Moja kwa moja tunaendelea kuruka na kuambamba katika soka na burudani. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali ambazo kila siku tutakuwa tunakuletea. Mimi sina la ziada, nashukuru sana na kutakia siku njema. Panapo majaliwa, heri tutakutana tena hapa hapa Zaleo TV.